السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وبارك على حبيبك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، قال تعالى: وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, darsa iliyotangulia tumeeleza kwamba Nabii Adam alayhi salatu wassalam Allah amemuumba akamkamilisha umbo lake siku ya Ijumaa, masaa ya jioni ya Ijumaa. Baada ya kukamilika umbo la Adam, bila shaka kilichobakia ni Adam alayhi salatu wassalam kutekeleza majukumu na malengo ya kuumbwa kwake. Mwanzo wa kisa chetu, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alitufahamisha kwamba anamuumba khalifa awe katika ardhi, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Tukasema khalifa ni kiongozi, mtawala ambaye atakuweko katika ardhi. Kwa hivyo Adam alayhi salatu wasalam alipokamilika umbo lake, zawada Allahu Adama mustalzamati alkhilafa. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Adam mustalzamat, yani yanayohitajika, mambo ambayo yanahitajika kwa kiongozi, sifa ambazo kiongozi anatakiwa awe nazo, hali ambayo atakuwa nayo kiongozi huyo. A'tahu Allahu ilma al-ashya, na maandalizi au kumtengeneza Adam, kumtayarisha kuwa kiongozi katika ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa ilmu, na ilmu ndiyo sifa Mwenyezi Mungu ameiweka mbele kwa kila nabii. Manabii ndio walikuwa viongozi katika ardhi. Mwenyezi Mungu manabii hawa pamoja na mengi waliokuwa nayo, lakini sifa anayoitaja na iliyo kubwa huwa anataja sifa ya ilmu. Nabii Musa alayhi salatu wasalam, Sayyidina Yusuf, Nabii Lut alayhi salatu wasalam, Allah anasema walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma, alipokomaa akili yake basi tulimpa hikma na ilmu. Kadhalika Allah anasema walutan atainahu hukman wa ilma, na Nabii Lut vile vile tulimpa hikma na ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala aliwazungumza manabii wawili, mtu na babake, walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma, hakika tulimpa Nabii Daud na Suleiman ilmu. Ukiangalia kwa hawa manabii wawili walikuwa na mambo mengi. Nabii Daud alikuwa mfalme na Suleiman kadhalika, na mengi aliyowapa, lakini Allah katika kuwasifu alivyowatayarisha kuwa viongozi katika ardhi, Mwenyezi Mungu ametaja sifa ya ilmu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye nabii wa mwisho aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa hivyo ilmu ndiyo sifa kubwa na ndiyo nguvu ambayo Mwenyezi Mungu humpa kiongozi yoyote yule. Sayyidina Adam alayhi salatu wassalam aliyemfunza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Daraja kubwa sana aliyoipata Adam.
Yatabaha talibu ahyanan annahu tilmidhu fulani. Kawaida tutaona mara nyingi mwanafunzi hujifakhiri kwamba yeye ni mwanafunzi wa fulani, mimi shekhe wangu ni fulani, mwalimu wangu fulani. Kullama kana qadaru almuallimi kabiran kana iftikharu talibi bimuallimihi akthar. Na kila yule mwalimu akiwa na cheo kikubwa na jina kubwa na sifa kubwa, ndivyo fakhri ya yule mwanafunzi inapokuwa kubwa. Kila anapotukuka yule mwalimu, anapokuwa maarufu, anatajwa zaidi, anasifika zaidi, na yule mwanafunzi naye hujifakhiri sana. Fa idha kana almuallimu huwa Allah, unaonaje hapa mwalimu wa Adam ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa 'allama Adama al-asmaa kullaha. Binadamu wengine wote wamejifunza kwa wenzao. Mimi na wewe tumejifundisha kwa wanadamu wenzetu, kila mmoja mwalimu wake ni mtu binadamu, namna itakavyokuwa fakhri ya yule mwalimu, lakini ni mwanadamu. Adam alayhi salatu wassalam, mwalimu wake aliyemfunza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa 'allama Adama al-asmaa kullaha. Na anapokuwa mwalimu ni Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu mwanafunzi ilmu atakayokuwa nayo ni pana sana, maarifa atakayokuwa nayo hayana kipimo. Lianna Allah idha 'allama insanan yuallimuhu bitariqatin tu'tihi kulla shay'in fi aqalli zamanin. Mwalimu anapomfunza mwanafunzi mpaka afike kiwango cha kupata shahada au apate doktora au cheo gani, anachukua muda mrefu sana, anasoma miaka mingi ndio afikie mahali kwamba huyu naye amepata kitu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa yeye ndiye mwalimu, anamfunza mja wake mambo mengi fi aqalli zamanin, kwa muda mfupi sana, muda mfupi Allah subhanahu wa ta'ala anamjaza ilmu na anampa mengi. Angalia mfano Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambaye ni ummi, lakini Allah alimwambia nini? Sanuqri'uka fala tansa. Ameweza kusoma akahifadhi na hasahau, na yeye ni ummi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alimfundisha Adam majina ya kila kitu. Tumesema hili ni neno limebeba mambo mengi. Baada ya Adam alayhi salam amepewa ilmu na Allah subhanahu wa ta'ala, sasa imefika wakati aliyowahidi Mwenyezi Mungu, fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala amewakusanya malaika mbinguni kutaka kuwaonyesha utukufu wa Adam. Na hapa tutaona kwamba uhakika heshima ya Adam na utukufu wa Adam haukuwa kwa ule mwili, bali ni nini kilichokuja baada ya kukamilika umbo lake la kiwiliwili chake, ambayo ni ilmu. Kwa hivyo ilmu ndio imembeba mwanadamu kuwa kiumbe mtukufu, sio sura yake wala mwili wake. Allah subhanahu wa ta'ala aliwakusanya malaika akawaletea mbele yao vile vitu ambavyo alitakiwa Adam kuvieleza kazi zake na majina yake. Thumma aradahum ala almalaika, alivileta vitu vile alivyokusudia Allah mbele ya malaika, akawaambia anbiuni biasma'i haula, nielezeni hivi vitu majina yake, hiki ni kitu gani, kazi yake ni nini? In kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wa kweli mliokuwa mkiyazungumza ndani ya nafsi zenu. Tumesema malaika walikuwa wakizungumza siri, Lan yakhluqa rabbuna khalqan illa kunna a'lama minhu wa akram, Mola wetu hawezi kuumba kiumbe yoyote ila sisi tutakuwa na ilmu nyingi zaidi, ujuzi mwingi kuliko yeye, na tutakuwa na utukufu kuliko yeye. Kwa hivyo Allah anawaambia, nataka muthibitishe yale mliyosema kama ni ya kweli, hakuna atakayewashinda, hakuna atakayewazidi kwa lolote. Nipeni majina ya hivi vitu na kazi zake. Ulama katika masala haya hapa, malaika waliokusanywa kupewa mtihani mbele ya Adam wana ikhtilaf. Taifatun min alulama qalu anna haulai almalaika fi'atun laha shughlun bihadha almakhluq aljadid. Baadhi ya kundi la wanazuoni wanasema waliokusanywa pale si malaika wote katika mbingu, bali Allah subhanahu wa ta'ala aliwakusanya baadhi ya malaika ambao watakuwa na shughuli muhimu na huyu kiumbe, watakuwa na shughuli naye na watakuwa na shughuli katika ardhi ambayo ataishi huyu kiumbe. Ndio Mwenyezi Mungu aliwaleta pale wakapewa ule mtihani. Ama arjahu alaqwal, ulama wengi wanasema kullu malaikati samaa, Mwenyezi Mungu aliwakusanya malaika wote katika mbingu, kwa dalili kwamba kuna aya iliyothibitisha hivyo, fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un. Malaika walipoambiwa wataje majina ya vile vitu, qalu subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Malaika walizungumza kwa lugha ya adabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, subhanak, utakatifu ni wako, la ilma lana illa ma 'allamtana anta alladhi wahabtana ilma ma na'lam. Ya Rabb, kila tunachokijua umetufundisha wewe. La masdara lililmi illa minka, hakuna kiumbe atapata elimu ya kitu chochote ila elimu hiyo itoke kwako. Sasa ikiwa wewe hujatuambia vitu hivi majina yake, hujatueleza kazi zake, sisi tujue namna gani? Innaka antal alimul hakim, wewe ndiye mwenye elimu yote. Antal khaliqu lima antal khaliqu wa ta'lamu mimma takhluqu, wewe ndiye unayeumba na unachokiumba wakijua wewe. Ni wewe utambie kwamba hiki ni kitu gani, kazi yake ni nini, na hujatufundisha, hujatuambia. La ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hapa jambo zuri walilolifanya hawa malaika, na tunajifunza kwao kwamba miongoni mwa adabu ya ilmu urudisha ilmu kwa mwenyewe. Yani ni makosa kudai kwamba wewe wajua kila kitu. Kubali kwamba wewe wajua kidogo na kuna mengi huyajui, anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na malaika hawa wametupa funzo zuri, hawakudai ilmu ambayo hawana. Na hii ndio heshima ya ilmu, adabu ya ilmu. Kile ambacho ukijui kubali kwamba hiki sikijui, na hakuna aibu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala qad yu'ti al-adna ma yafuqu al-a'la. Mwenyezi Mungu katika ufalme wake aweza kumpa mdogo kitu ambacho mkubwa hana. Aweza kumpa ilmu kubwa baba mtoto na baba kawa hana ilmu ile. Anaweza kumpa ufalme mtoto, baba kawa hana ufalme. Kwa hivyo malaika wametangulia kuumbwa na wao ni bora na wana vyeo vikubwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amempa ilmu Adam ambayo hawa malaika hawana, kama alivyopewa ilmu Khidri na Musa bin Imran kawa hana ilmu ile. Huu ndio ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wao walikiri kwamba sisi hatujui majina ya hivi vitu.
Na hakuna dhambi lililo kubwa ambalo mwanadamu hujipeleka mahali pabaya na hasira za Allah kama kudai kujua ambacho hukijui. Katika mambo mabaya, madhambi makubwa, Allah anasema wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usizungumze ambalo hulijui. Na hii ndio ilikuwa sifa ya malaika tumeiona hapa, na sifa ya manabii. Kuna hadithi ya Ibn Umar anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayu albiqa'i sharrun. Sahaba alikuja akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ni pahali gani katika dunia, katika ardhi Mwenyezi Mungu anapachukia sana, mahali paovu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule sahaba, la adri hatta as'ala Jibril. Alimwambia mimi sijui mpaka nimuulize Jibril. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema la adri, sijui. Alipokuja Jibril aliulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu albiqa'i sharrun? Jibril asema la adri hatta as'ala rabbal izza, pia mimi sijui mpaka nimuulize Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii hajui, malaika hajui. Fajaa Jibril faqala khairu albiqa'i almasajid wa sharruha alaswaq. Baadaye Jibril alirudi, alileta jawab kwa yule sahaba, akamwambia Mtume Muhammad sallam, sehemu bora inampendeza Allah ni misikiti, sehemu anaipenda zaidi Allah, na sehemu ambayo mbovu anaichukia Allah ni soko. Masokoni ni mahali Allah anapachukia, misikiti ni mahala Allah anapopenda zaidi. Kwa hivyo ni sifa ya uchamungu na watu wema kukubali kwamba hawajui, na wala si aibu, bali ni fakhri kusema mimi sijui. Alisema neno hilo aliye bora kuliko wewe. Al-Haytham bin Jamil asema aliwahi kushuhudia kikao Anas bin Malik, Imamu Dar al-Hijra, mwanachuoni mkubwa Madina. Walikuja watu kutoka Maghrib, inasemekana sehemu ya Morocco, walikuja kule, wana maswali yao mengi, walikuja kumuuliza Imamu Malik. Haitham anasema maswali walikuja nayo 48 masala, masala 48. Imam Malik alijibu yale masala aliuliza, faqala fi 32 la adri, masali 33 katika yale 48 asema haya sijui. Masala 33 Imam Malik asema haya mimi sijui. Kwa hivyo hii ni adab ya ilmu. Waliposhindwa malaika, Allah subhanahu wa ta'ala qala ya Adam anbihum biasmaihim, kwambia Adam waeleze hawa majina hivi vitu na kazi zake ni nini. Nabii Adam akaanza kutaja kitu baada kingine, kukieleza kazi yake na faida yake, mpaka akamaliza vilioko pale vyote. Falamma anba'ahum biasmaihim, Adam alipotaja majina ya vile vitu na malaika amewashindwa, qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Allah akamwambia sasa, mimi niliwaambia najua siri ambayo nyinyi hamuijui katika ufalme wangu, na najua mnayoyasema dhahiri na mnayoyaficha nyoyoni mwenu. Ma tubduna ni kauli ile waliosema ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Haya waliyasema wazi malaika mbele ya Allah. Wama taktumun ni yale tuliyozungumza, lan yakhluqa rabbuna khalqan illa kunna a'lama minhu wa akram, Mola wetu hawezi kuumba yoyote ila sisi ni bora na tuna elimu zaidi. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akawaamuru malaika kutoa heshima kwa ilmu ya Adam, kutoa heshima kwa ilmu aliyonayo Adam, kumkubali Adam amewashinda, amekuwa bora zaidi, ana utukufu kuliko wao kwa sababu ya ilmu. Ndio ikaja kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, tuliwaamuru malaika wamsujudie Adam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.